Upendo wa Ajabu na Kisa cha Amani. Karibu kwenye Tunu za Kiswahili, hadithi za kusisimua na za mafunzo kwa familia nzima. Leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya simulizi letu lenye mvuto mkubwa. Daniel, umetoka wapi na huyu msichana? Mmoja wa marafiki zake aliuliza kwa mshangao. Daniel akatabasamu kisha akamshika mkono Amina. Wakaanza kuondoka taratibu huku macho ya watu waliokuwepo pale yakiwafuata. Kila mmoja alikuwa na mawazo yake. Wengine walisema Daniel anajidhalilisha, wengine wakimshangaa. Lakini kwa tabia yake, Daniel hakuwa na haraka ya kujali maneno ya watu. Yeye alikuwa mtu wa misimamo yake. Umekula kitu leo? Daniel alimuuliza walipokuwa wakitembea. Nilikula ugali muda mrefu, lakini sasa njaa inanibana, Amina alijibu. Unataka kula nini? Aliuliza tena. Kuku, alijibu haraka huku macho yake yakimetameta. Daniel hakupinga. Walipanda kwenye gari lake, jambo lililomfurahisha sana Amina, kana kwamba ilikuwa mara yake ya kwanza kupanda gari. Wakaelekea ufukweni mwa bahari. Walipofika, Daniel alinunua chipsi na kuku. Wakakaa sehemu tulivu kuanza kula. Amina akamwambia, "Rafiki, shika mtoto wangu mdoli kwanza, nami nile. Baadaye nitamnyonyesha." Daniel alishika ule mdoli huku akimwangalia Amina kwa jicho la huruma na mshangao. Baada ya kushiba, Amina alimchukua mdoli wake akautoa kifuani kana kwamba anamnyonyesha. Daniel alipoona kifua cha Amina, moyo wake ulishtuka ghafla. Licha ya mavumbi na uchafu uliokuwa usoni na mwilini mwake, kifua chake kilionekana cheupe na ngozi yake nyororo. Mara damu zikaanza kumchemka mwilini. Akageuza uso wake haraka pembeni, akijaribu kutuliza nafsi yake. Amina, bila kujua hali ya Daniel, aliendelea kucheka na kusema, "Baba Juma, angalia, anafurahia kunyonya." Daniel akajaribu kuepuka macho yake, lakini alikuwa kwenye mtihani mzito. Hatimaye, Amina akasimama ghafla, akampiga Daniel kibao kidogo begani huku akimcheka, kisha akakimbia mbali huku Daniel akimsindikiza kwa macho ya mshangao na hisia zilizochanganyika. Baadaye Daniel alirudi nyumbani kwake akiwa amechoka kiakili. Alipoingia bafuni kuoga, mawazo yake yote yalikuwa yanamrudia Amina na taswira ya kifua chake bado ilimkosesha amani. Kwa nini huyu msichana ananisumbua mawazo hivi? Alijiuliza. Kesho yake akiwa ofisini, simu yake iliita. Ni mlinzi wake. "Boss, yule msichana uliyeniambia akija nikupigie simu, yupo hapa getini." Daniel akajibu haraka, "Sawa, nakuja." Alipofika, alimkuta Amina amesimama nje akicheka huku akimwonyesha mdoli wake. "Baba Juma, angalia. Huyu hapa." Walinzi walicheka kimya kimya. Daniel akamsogelea na Amina akasema kwa sauti ya kuomba, "Baba Juma, naomba 200." Daniel akatoa noti akampa. "Shika, ukanunue chakula." Amina akasema kwa furaha, "Asante, nami na Juma tutakula." Kisha akaondoka huku akifurahia hela ile. Daniel akampungia mkono kuaga na mara alipogeuka alikutana uso kwa uso na rafiki yake Salim. "Hivi Daniel, ni nini unaleta hapa? Huyu msichana amekaribia kuwa kichaa, unajiletea taswira gani ofisini kwako?" Daniel akajibu taratibu, "Kwangu mimi hana madhara. Ni mtu wa kawaida tu anayehitaji msaada." Salim akamcheka na kutikisa kichwa. Dunia kweli inakwenda kasi. Hata jina umeshapewa, Baba Juma. Kesho atakuja hapa akidai hela ya matumizi. Tutaendelea na sehemu ya 4 ya hadithi hii yenye mvuto hapa hapa kwenye Tunu za Kiswahili. Usisahau kusubscribe, kupenda video hii na kuacha maoni yako.